Niwasihi maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais ambayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha jambo hili halikomei leo, linakuwa ni jambo la kudumu, linakuwa ni swala la utamaduni wa familia zetu. Viongozi walionitangulia wamesema vizuri, kila mmoja wetu, usafi usiwe kwenye shule peke yake, usafi usiwe kwenye msikiti peke yake, usafi usiwe kwenye makazi au shuleni au kwenye makanisa au kwenye masoko au kwenye vituo vya afya na zahanati. Usafi lazima uanze na sisi, na usafi unakuwa kwenye mavazi yetu, unakuwa kwenye makazi yetu, unakuwa kwenye familia zetu, unakuwa kwenye mitaro yetu, unakuwa kwenye barabara zetu. Na hivyo ni vyema kila mmoja wetu akajitathmini mazingira anayoishi, kama anaweza kujenga mazingira mazuri na kuyahifadhi na kufanya kuwa endelevu katika mkoa wetu. Kwa hiyo ni wasihi na kuwaomba kila mmoja wetu, zoezi tulilofanya leo linakuwa endelevu kwenye familia zetu, kwenye vijiji vyetu na kwenye mitaa yetu. Linakuwa endelevu kuhakikisha tunapanda miti ili kila mmoja aweze kufaidika na dhana na maelezo ya Mheshimiwa Katibu Mkuu ya kufanya biashara, si tu biashara kukata mbao na kwenda kuuza, si tu biashara kukata miti na kuchoma mikaa, ni biashara kufanya mtu uendelee kustawi, lakini pia unafanya biashara ya carbon. Kwa hiyo naomba na kuwasihi ndugu zangu, maelekezo ya serikali ni kila mwaka tunapanda miti isiyopungua 1,500,000 kwenye kila halmashauri. Kwa hiyo kila mkurugenzi wa halmashauri wakisimamiwa na wakuu wa wilaya, tupange ratiba vizuri, tuhakikishe ratiba hiyo tunaisimamia, na kila mwananchi si lazima aende kwenye senta iliyoandaliwa maalum, lakini kila mwananchi basi apande kwenye makazi yake, apande kwenye shule yake, apande kwenye msikiti wake, apande kwenye kanisa, apande kwenye kituo cha afya, apande kwenye masoko, ili dhana ya kuhakikisha tunafikia 1,500,000 kila mwaka katika swala la upandaji wa miti na lenyewe tunalitimiza kwa kiwango kikubwa. Mkoa wetu wa Geita ni miongoni mwa mikoa ambayo inatumia miti kwa kiwango kikubwa. Shughuli ya uchimbaji wa madini unaathiri sana, si tu masuala ya miti, lakini pia hata udongo unaathirika. Tunakwenda chini mpaka mita 100, tunatoa udongo ulioko chini tunaopandisha juu. Maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan, kila kwenye maeneo ya machimbo tunapofanya shughuli za uchimbaji, tunapohitimisha lazima tufanye urejeshaji wa uoto wa asili. Na ndio maana kauli mbiu ya mwaka huu katika wiki ya mazingira ikaeleza vizuri swala la urejeshaji wa ardhi, swala la urejeshaji wa uoto wa asili, ili mazingira ambayo tuliyakuta hapa duniani yarejeshwe, yabaki kama yalivyo, ili wananchi na vizazi vijavyo viweze kufaidika na mazingira ambayo sisi tunawajibika kuyatunza. Na hivyo ni wasihi wananchi wa mkoa huu na hususani wale ambao tunahusika na masuala mazima ya uchimbaji wa madini, tuhakikishe tunapomaliza kuchimba tunarejesha uoto wa asili tuliokuta, tunapanda misitu, tunapanda miti, ili vizazi vijavyo vije vione kwamba hapa hapajawahi kuchimbwa madini. Kumbe watu walichimba, walitambua umuhimu wa mazingira, kwa sababu unatufaa kwenye maisha yetu na unatufaa kwa maendeleo ya taifa letu. Nirudie tena kuwashukuruni sana. Jambo hili ni endelevu, kila mmoja wetu aendelee kujipanga kila mwaka na kila siku ajitathmini usafi wa mazingira katika makazi yake na katika jamii anayoishi, ili aweze kutoa mchango wa kuhakikisha nchi yetu na taifa letu na hususan mkoa wetu wa Geita unakuwa ni sehemu ya kielelezo, ni sehemu ya utunzaji wa mazingira na ni sehemu ya kupiga hatua za kimaendeleo.
Ndugu zangu, mkoa wa Mwanza na mkoa wa Geita unaanza kuliwa na hali ya jangwa. Sisi tulikuwa tunakuwa miaka ile tunasoma Geseko, Kangalala, baadaye Buswelu, miti ilikuwa mingi sana. Kutoka Geita kuja Chato ilikuwa lazima uje na polisi escort, kwa sababu katikati hapa pori ilikuwa kubwa sana, ambayo linatisha sana. Kutoka Chato kwenda Kahama miaka ile saa 12 hamna kwenda unless na polisi escort. Na hata polisi escort pia na walikuwa wanazidiwa kwa sababu ule msitu ulikuwa mkubwa sana. Sasa hivi kwenda Kahama ni kweupe tu, kwenda Geita sasa hizi ni mimi nimekuja hapa usiku saa 11, pole njia nyeupe tu. Ndugu zangu, ardhi inaharibika, na kauli mbiu ya mwaka huu turudishe uoto wa asili.
Na kwa mkoa wa Mwanza, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Geita, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Tabora, mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma, kama hatutafanya jambo lolote sasa, miaka 20 ijayo watoto wetu watanung'unika sana. Na tusidanganyane na maji ya Ziwa Victoria, yapo jirani, lakini kuyasambaza ni kazi ngumu sana. Nilipokuwa Wizara ya Maji nilitembea wilayani kwako, Bukombe. Pale Bukombe nilikuta hata kuchimba maji ya chini ardhi ni shughuli, maji yako mbali sana. Kwa hiyo lazima tuchukue maji ya Ziwa Victoria ambayo ni gharama kubwa sana. Lakini hiyo yote inatokana na kuvuruga mazingira. Sasa nimeshaongea na ndugu yangu hapa, tuanze mipango ya kuandika miradi ya kurudisha uoto wa asili. Kule Katavi tunaanza mradi wa bilioni 49 kwa kurudisha uoto asili kuanzia mwezi Julai. Niombeni ndugu zangu, tuanze kuandika miradi ya kurudisha uoto wa asili. Afisa makamu wa rais yuko tayari kushirikiana na mkoa, tutafute miradi kurudisha uoto wa asili. Hali sio nzuri. Sisi tunafurahi kwa sababu tumekuta, lakini ambao tutawaacha sisi duniani watakuwa na hali mbaya sana. Kwa hiyo ndugu zangu, niwatie moyo na niombe sasa swala la mazingira, mazingira ni yameharibika, dunia inabadilika, joto linazidi kuongezeka duniani, lazima tuchukue hatua.
Kabisa kuna ile sheria ya kuacha mita 60 kutoka kwenye chanzo chote cha maji. Hilo swala kwenye zoning yetu, kwenye master plan tumeiconsider, lakini baada ya ujenzi maeneo yale tutaya protect kwenye issue za erosion na nini. Kwa kuna mpango ambao utakuwa kwa kupanda miti permanently along after hiyo mita 60. Kwa tutapanda miti kwa ajili ya hiyo.